Tunaambia aliuza gari yule jamaa ili apige kazi, ilikuweje? Hem, tueleze hiyo, kwa sababu natamani watu waone kwamba sio rahisi rahisi. Hem, tufunguke hapa, hem, tupe huo kisa mkasa, tuingie tuone.
Kilichotokea ni kwamba mwaka juzi mpaka mwaka jana 2023 24 nilikuwa nafanya kazi na Kicheche, nafikiri ndio kwa wanaomfahamu, ni ambaye nilimtoa. Sasa nilikuwa na YouTube yangu hii ambayo nafanya ya Asma Film, nikaiacha nikawa nafanyia kwenye YouTube ya Kicheche. Kaja katokea mwaka jana tukapata shida, tukaibiwa YouTube. Kwa hiyo source of income ile main ikapotea. Alafu natakiwa niendelee kufanyaje? Kufanya. Muda huo kwa hiyo wengine wakashindwa, watu wakatoka na nini, kwa sababu hakuna hela. Utashindwa kulipa wasanii, utashindwa kufanya nini. Kwa hiyo kilichotokea ilibidi sasa kilichopo mkononi mwangu ni nini? Kagari. Of course yes, nilipush kwamba bana hii nauza, nia na madhumuni ni kurudi. Yes, kwa sababu hata kama iweje, hii ni biashara, biashara yote hata iweje, hata ukiwa na lakini lazima uwe na capital. Kwa hiyo niliuza gari ndo nikaanza na Dunia. By the way, gari yenyewe haikuwa kubwa, kwa hiyo hata budget pia umeuza gari kama milioni 8, milioni bado ni changamoto. Kwa ambao ni wapenzi wa wanaofuatilia Dunia, nafikiri mnaona hata episode za mwanzo unaona kuna vitu watu wakawa manyanya bana, ili shati bana, tulikuwa na budget, and to be honest. Yeah. Hatukuwa na budget. Kwa hiyo lakini ilibidi tufanye kwa sababu passions, ndoto, mafanikio na hiyo kufika levels, kwa hiyo lazima tuanzie hapo, la sivyo utafanyaje? Kwa hiyo nashukuru Mungu, yes, hiyo story ni kweli it happen, lakini Mungu akasaidia. Nafikiri nilikuwa na kagari ka milioni 10, juzi nimetoka kununua Harrier milioni 40, kwa hiyo nimepata transfer. Yeah.